Jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, Sina mwingine, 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 oh, sina, yeah, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine. Reka ya masaka ya masaya kaya. Sina mwingine ila wewe Yesu. Reka rabasaka ya masaya. Ah, Yesu. Reka ya masara rabasara. Yesu. Yesu. Reka rabasara.
Sina
Reka rabasere.
Nani amenifanyia
Reka ya masaya rabasa.
Kama sio
Reka rabasara bakayaba.
Nani amefanya lile na lile?
Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Wewe ni Bwana. Sina mwingine, ni wewe.
Sina
Reka ya bosara rabase.
Sina mwingine. Sina mwingine.
Sina mwingine.
Sina mwingine.
Sina mwingine.
Mwingine.
Sina mwingine.
Mwingine.
Sina mwingine.
Mwingine.
Sina mwingine.
Nguvu zaidi yako.
Sina mwingine.
Sina mwingine. Kumwinamia
Raka ya basaka rabasende.
Sina
Yakarabaka. Reka ya bosa. Hakuna mwingine ponyaji kama wewe. Reka ya bosa. Mwenye nguvu kama wewe. Hakuna kama wewe.
Ishara ya shukrani. Yesu, sina mwingine, ni wewe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni wewe, ni wewe.
Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Endelea kumwadhimisha Bwana. Endelea kujimimina mbele za Bwana. Endelea kujimimina. Bwana yuko.
Wewe ni kimbilio langu, sina mwingine.
Tunakupenda. Hey Yesu, tunakupenda Yesu.
Yesu we,
Yesu ninakupenda wewe.
tuna mwingine.
Yesu ninakupenda.
Shalom Tabernacle,
Raka ya basi.
hatuna mwingine ila wewe Yesu.
Hey.
Hey. Ila wewe Yesu, ila wewe Yesu, ila wewe Yesu. Tuhudumie Roho Mtakatifu, tuhudumie sasa. Abo teremo sakataramo setekeremo satakarabo
Yesu,
setekerebo saya
tunakupenda Yesu.
taramasekerebo.
Yeka.
Wastahili Mungu mwenye nguvu na uweza. Wastahili Mungu mwenye enzi na mamlaka yote. Hakuna mwingine kama wewe, mfalme wa wafalme. Jina lako ni Niko ambaye niko. Wewe ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Hatuna mwingine kama wewe Bwana. Hatuna mwingine kama wewe Rigibo.
Yeke.
Hatuna mwingine kama wewe Rekandi Sheke. Hatuna mwingine kama wewe Sabaothi. Hakuna mwingine kama wewe jemedari wa majemedari. Wewe uliye ngome imara, niko ambaye niko. Yandarika baba sekeri andamani merebosa. Oh, Yesu. Oh,
Yesu.
Yesu. Rikama mama sebo saba.
Yesu.
Oh. Rimantala masekeri baba ni mala maire. Imahe. Rikamama sebo rimama rikatela baba sakaya mama mani milibo saba. Rakakatara mama mani bosebo.
Yesu.
Rimama sebo kataya mana mana mase.
Yesu.
Rikana mama ni aseberebo. Jehova. Rako sebo sebo sebo. Rikarabo sebo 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 sebo. Sante Jehova. Sante Mungu mwenye nguvu. Sante Jemedari. Asante Mungu mwenye mamlaka. Wewe utawalaye fahamu zetu, utawalaye akili zetu, utawale nafsi na roho na miili yetu. Shuka Bwana, umeshuka kwa nguvu zako na kwa uweza wako. Tawala sasa Jehova, tawala Mungu mwenye nguvu, tawala Mungu mwenye mamlaka. Wewe nafasi kwenye mioyo yetu na nafsi zetu, uchukue nafasi yako kwenye akili zetu na fahamu zetu. Jehova, tufundishe, tueleweshe, kwa kuwa wewe ndiwe Mungu. Shuka sana, lakini e Bwana uongezeke. Si tupungue sana Jehova, lakini wewe uongezeke, kwa kuwa utukufu na nguvu ni zako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tukisema amen. Shangilie Bwana kwa makofi.
Hallelujah.
Shangilie Jehova. Yes. Korikata ya mama. Ni siku nzuri sana. Ni siku ya kupendeza machoni pa Bwana Mungu wa majeshi. Ni siku ambayo haitakuweko siku nyingine kama hii tena.
Ni siku ambayo watu watashangilia na kumhimidi Bwana Mungu wa majeshi, aketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, yeye ambaye hajawahi shindwa. Ondoa mashaka moyoni mwako mwanaume, ondoa mashaka moyoni mwako mwanamke, ondoa mashaka moyoni mwako binti, ondoa mashaka moyoni mwako kijana. Yuko Mungu atendaye, yuko Mungu niko ambaye niko, anayejibu kwa moto, hajawahi shindwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kusimama, mwana wa Mungu, simama tukakiri kauli mbiu yetu ya mwaka. Hii neno letu la kutuongoza. Tutahesabu 1 mpaka 3, tutasema kwa sauti kubwa. Bwana Yesu asifiwe. 1, 2, 3. 2025. Shalom Tabernacle. Hakika Bwana Yesu, hakuna gumu usiloliweza. Yeremia 32 mstari wa 26 hadi wa 27. Mara nyingine tena, 1, 2, 3. 2021. Shalom Tabernacle. Hakika Bwana Yesu, hakuna gumu usiloliweza. Yeremia 32 mstari wa 26 hadi 27. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Chukua Biblia yako ukiwa umesimama, alafu funua hiyo Yeremia. Tutaanzia hapo hapo. Funua hiyo Yeremia tuisome wote. Hiyo 26, 27. Leo naomba ufungue Biblia yako ukiwa umesimama kabisa, alafu tukasome hayo maneno kwa pamoja, tukatafakari neno la Mungu kwa ufupi sana, ili tuweze kuingia mahali pengine tena. Yeremia 32 mstari wa 26 na ule wa 27. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mahali hapo wote. Neno linasema 1, 2, 3. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Turudie tena kwa mara ya pili. 1, 2, 3. Ehe. Ndiyo. Kuna neno lolote siloliweza? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuketi mwana wa Mungu. Tutaanzia mahali hapo tujifunze kidogo sana. Nikatafakari sana, lakini baadaye wakati tunaendelea kuingia kwenye kipindi cha kwaya na kusifu kuabudu, nikaona Mungu anaendelea kusema na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu alisema na sisi tangu tu wimbo wa kwanza wa vijana walioimba, mbona una mashaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Bado haujaamini kwamba huyu mfalme Yesu anayaweza yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana ulikuwa na mashaka. Yawezekana ungali unayo mashaka. Sio kwa wewe tu ulioko mahali hapa, lakini na yule ambaye anatazama kwa njia ya mtandao. Yawezekana analo jina maarufu la ukoo wake, analo jina maarufu matajiri wenye uwezo kwenye familia yake, lakini bado angali ana mashaka. Ana majina ya watu maarufu, ana watu wenye vyeo, ana watu wenye elimu, ana watu wana utajiri, wana uwezo mkubwa, lakini bado angali ana mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi natamani leo hii nikufahamishe jina la mtu ambaye Yeye kwake ukikimbilia, yeye kwake ukiingia, yeye kwake ukishikamana jina hilo, ondoa mashaka. Hakuna gumu asiloliweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu ni yule ambaye anasema yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Ukisoma hiyo Yeremia tuliyoisoma, anasema mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wenye mwili ni kina nani? Wenye mwili ni mimi na wewe, ambaye tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wake. Hawa wenye mwili ni hawa ambao wamepuliziwa pumzi ya uhai. Hawa wenye mwili ni hawa ambao waliumbwa kwa kusudi la kumtumikia na kumwabudu Mungu aliye hai, na wala sio miungu, na wala sio wanadamu walio maarufu kwa majina yao, na wala sio vilinge, na wala sio madhabahu za ukoo zetu. Bwana Yesu asifiwe. Alituumba ili tumtumikie, alituumba ili tumwabudu na kumcha yeye peke yake. Hivyo basi, wewe ambaye uko ndani, wewe ambaye umeingia mahali hapa, na wewe ambaye unaitazama kwa njia ya mtandao unasikiliza habari hizi, liko jina la tofauti, jina la pekee, jina ambaye niko, kwake yeye ukikimbilia utakuwa salama. Ni jina ambalo limekirimiwa uweza na nguvu na mamlaka, kwake tunashinda tena zaidi ya kushinda. Haleluya! Mwana wa Mungu, usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka, usiwe na hofu. Liko jina tulilokirimiwa, nalo ni jina la pekee sana. Kwa jina hilo vipofu wanaona, kwa jina hilo viwete wanatembea, kwa jina hilo mapepo yanapiga kelele, kwa jina hilo watu wanaponywa, kwa kuwa kwake hakuna gumu lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kwenye hiyo Yeremia, neno au mstari huo mdogo ambao umesema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Huyu Mungu wa wote wenye mwili aliniumba mimi na alikuumba na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kuona mwanadamu alikosa, mwanadamu alikengeuka, mwanadamu alienda kinyume na Mungu aliye hai, lakini ndani ya huyu Mungu wa wote wenye mwili, kwake hakuna gumu lisilowezekana, kuliendelea na upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda taratibu, mwana wa Mungu unielewe, na sitochukua muda mrefu sana, lakini natamani uelewe kwa uchache, alafu tuingie kwenye kumwambia Mungu haleluya jambo fulani. Huyu Mungu ambaye ni Mungu wa wote wenye mwili, ijapokuwa wanadamu walikosa, wanadamu walikengeuka, wanadamu walienda kinyume na yeye, hao wanadamu walimuuzi, lakini ndani yake kungali kumebaki upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na upendo huu ni wa kunipenda mimi na wewe. Na ndio maana anamwambia Yeremia, katika haja za mioyo yenu wana wa Israeli, katika adha na mateso mnayopitia, mlitumainia akili zenu, mlitumainia mambo yenu, mlitumainia utajiri wenu. Ndio maana mnaona mambo hayaendi, ndio maana mnaona kuna ugumu fulani. Lakini niko mimi ambaye ni Mungu wa wote wenye mwili. Yeremia, mimi je, kuna neno gani gumu lisiloliweza? Kuna mahali anamwambia nenda nyumbani kwa mfinyanzi ukajifunze. Anafinyanga chombo kilichoharibika anakifinyanga tena. Ni kwa sababu ya ule moyo wa upendo ndani ya huyu Mungu wa wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya huo upendo wa Mungu wa wote wenye mwili, Ukisoma Luka 1:26 hadi 33, Luka mlango wa kwanza mstari wa 26 hadi 33, kwa sababu tu ya upendo, kwa sababu tu ya upendo. Na hiyo pia ukisoma kwenye Mwanzo 3:15, anaandaa prosesi za uzao wa mwanamke ambao huo uzao wa mwanamke ataukirimia jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataukirimia jina lipita jina yote. Kwa jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba ndiye Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma hiyo Luka, anasema kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu, kwa sababu tu ya upendo wa kumpenda mwanadamu asiendelee kukaa kwenye mateso, kukaa kwenye adha, kukaa kwenye shida, alileta kwetu jina. Bwana Yesu asifiwe. Anamleta kwako na kwangu Yesu Kristo. Anamwambia Mariamu, utachukua mimba, utamzaa mwana, na huyu utamuita jina lake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ataketi kwenye kiti cha Daudi cha enzi. Amemweka hapo ili amkirimie jina, amkirimie jina lenye nguvu, lenye mamlaka, lenye uweza, ili kupitia jina hilo wewe na mimi lisiweko neno lolote gumu lisilowezekana kwake. Kupitia jina hilo ambalo ni Yesu Kristo, kusiweko neno lolote gumu lisilowezekana. Mwana wa Mungu unayenisikiliza, mwana wa Mungu unayenitazama na kunisikiliza mahali popote ulipo, yawezekana unalo jina kwenye ukoo wako, na hilo jina ni maarufu sana, na hilo jina ni fahari ya ukoo, ni fahari ya jamii inayozunguka. Lakini nikwambie asubuhi ya leo na siku njema ya leo ya kwamba hilo jina unalolitumaini, hiyo madhabahu na vilingi unavyovitumaini, si kitu chochote mbele la jina hili la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Liko jina ambalo ni jina la ukombozi, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina hili tofauti na majina mengine. Yako majina mengi, wako wafalme wengi, wako wenye vyeo wengi, wako elimu wengi. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti ni jina linalopita majina yote. Na kwa sababu tu ya ule upendo ambao ulikuwa ndani ya huyu Mungu wa wote wenye mwili, anatukirimia jina, leta Yesu Kristo kwetu. Ukisoma Yohana 3:16, Yohana 3:16 inasema hata Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yohana 3:16. Yohana 3:16. Natamani uone, natamani Mungu akusaidie uondoe ile mashaka iliyoko moyoni mwako, kwa sababu huyu Mungu ambaye amesema hakuna gumu asiloliweza, ndio huyo aliyekirimia jina la Yesu Kristo, ndio huyo aliyotuletea Yesu Kristo. Anasema Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Ukiliamini jina hili ambalo tumepewa, hakuna hukumu juu yako, na uzima unapatana na wewe, na hakuna gumu lisilowezekana, kwa sababu umeambatana na hili jina, umeliamini hili jina. Nikusihi mwana wa Mungu, usitazame ukubwa wa shida uliokuwa nayo, usitazame ukubwa wa taabu uliokuwa nayo, usitazame ukubwa wa teso ulilokuwa nalo. Mtazame huyu jina la Yesu. Mtazame Kristo Yesu aliye mwamba, ngome imara. Mtazame niko ambaye niko, ambaye ametukirimia jina lipitalo majina yote. Mtazame huyu Kristo, kwa huyu hakuna gumu lisilowezekana. Ukishikamana naye, ukiambatana naye, ukimwamini, ndani yako kutakuweko na uzima kwenye kila eneo, kwenye kila sehemu. Wewe muamini. Kwa sababu ya upendo huu akamleta Yesu kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye amezaliwa si kwa damu, ambaye amezaliwa si kwa mwili huu, bali kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye ni mtakatifu ambaye alikuweko tangu kabla ya kabla, baada ya baada ataendelea kuweko. Ukisoma Yohana hiyo 17 mstari wa 3 unasema hivi. Yohana hiyo 17 mstari wa 3 unasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Na Yesu Kristo uliyemtuma. Wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee. Maana yake ni nini? Mungu ambaye amesema kwenye Yeremia hakuna gumu lisilowezekana kwake, ametukirimia jina lipitalo majina yote, ili kupitia jina hilo tumjue yeye Mungu wa kweli wa pekee, na tulijue jina hilo la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mbona moyo wako una mashaka? Mbona moyo wako una wasiwasi? Mbona moyo wako ni kana kwamba hauamini? Nikusihi mwana wa Mungu, liko jina la Yesu linaloweza mambo yote. Liko jina la Yesu lenye mamlaka, lenye uweza na nguvu. Halifananishwi na jina lingine lolote. Jina la Yesu ni jina la tofauti sana. Usitegemee jina la dini yako. Ninapozungumza kwa habari ya jina, kwa habari ya nguvu ya jina la Yesu ambayo tumekirimiwa na Mungu wa wote wenye mwili, jina hili lina nguvu, jina hili lina uweza. Wakati mwingine mwana wa Mungu umesimama ukasema hii nina dini yangu, ukasema mimi nina dini yangu. Nikwambie kitu mwana wa Mungu, dini yako haiwezi kukupeleka mbinguni. Dini yako haiwezi kuondoa shida uliyokuwa nayo. Wakati mwingine naweza kusema kwamba mimi nina watu, nina wajomba zangu, nina baba zangu wadogo kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu nina watu maarufu. Nikwambie neno moja mwana wa Mungu mchana wa leo, ya kwamba hawa baba zako wadogo, hao wajomba zako na hiyo dini yako hawana mbingu ya kukupeleka, hawana sehemu iliyo salama ya kukupeleka, hawawezi kuondoa shida uliyokuwa nayo, hawawezi kuondoa ugonjwa uliokuwa nao. Lakini liko jina la Yesu Kristo ambalo kwa jina hilo watu wanaponywa, kwa jina hilo watu wanakombolewa.
Na wanazo dini zao maarufu sana, lakini dini zao hazikuwaponya, dini zao hazikuwaokoa, dini zao ziliwaingiza jehanamu ya moto. Leo nakutangazia jina la mwanaume Yesu, ambaye kwake kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba yeye ni Bwana, kwamba yeye ni mkombozi, kwamba yeye ni kimbilio, kwamba yeye ni mwenye uweza na nguvu. Mwana wa Mungu, usitazame fedha uliyokuwa nayo, usitazame utajiri uliokuwa nao, usitazame ukoo wako una ukubwa wa namna gani, wana elimu ya namna gani. Nikusihi asubuhi njema ya leo, litazame jina la Yesu Kristo, ambaye Mungu wa wote wenye mwili alitukirimia hilo jina, ambaye Mungu amesema ya kwamba hakuna gumu lisilowezekana kwake. Ametupa jina lipitalo majina yote. Kwa jina hilo tunalo uweza, tunaponywa, tunahuishwa. Achana na majina ya wanadamu, achana na majina ya dini uliyokuwa nayo. Nikusihi mwana wa Mungu, asubuhi njema ya leo, litazame jina la Yesu Kristo. Kimbilia kwenye jina la Yesu Kristo, litafute jina la Yesu Kristo. Yawezekana uko mahali hapa, au yawezekana unanitazama na kunisikiliza mahali popote kwenye mtandao. Sikiliza mwana wa Mungu, yako majina mengi yanayotajwa yenye ufahari na uwezo mkubwa, lakini hayawezi jambo lolote. Na nakueleza jina la Yesu Kristo ambalo lina uwezo, ambalo lina nguvu, ambalo linaponya, ambalo linahuisha, ambalo linatakasa, ambalo jina hilo linasamehe dhambi. Inawezekana uko hapa ndani, moyo wako una mashaka, moyo wako una wasiwasi kwenye kile ambacho unakipitia. Moyo wako unasema kwamba hivi na hili nalo nitaliweza. Moyo wako unasema kwamba mbona naendelea kupoteza tu fedha. Nikwambie mwana wa Mungu, liko jina la Yesu asubuhi ya leo. Kwa jina hilo tunaponywa, kwa jina hilo tunakombolewa, kwa jina hilo tunawekwa huru, kwa jina hilo tunatengwa mbali na kuonewa. Kwa jina hilo la Yesu Kristo watu wanapiga magoti na kusema, Mfalme, uinuliwe, uhimidiwe, utukuzwe, maana hakuna mwingine kama wewe. Umepita mahali pa kupita. Ulitumainia akili zako, ulitumainia fedha zako, ulitumainia umaarufu wa jamii yako na ukoo wako na familia yako. Lakini kwambie mwana wa Mungu leo, tamani kulitumainia jina la Yesu, ambalo Mungu wa wote wenye mwili aliyesema kwenye Yeremia 32 mstari wa 26 na 27 ametukirimia jina lipitalo majina yote kwa sababu tu ya upendo. Hapendi akituona tunateseka, hapendi akituona tunahangaika, hapendi akituona kwamba tunasumbuka. Akatukirimia jina lipitalo majina yote, ili kupitia jina hilo mimi na wewe tukombolewe, mimi na wewe tuwe huru, mimi na wewe tutengwe mbali na kuonewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Wafilipi 2, Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 9 na wa neno la Mungu linasema, Filipi 2:9-10, neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amemkirimia jina. Hiyo madhabahu unayoitegemea Haijakirimiwa jina kama jina la Yesu Kristo. Hivyo vilingi ambavyo unavitegemea na hiyo dini yako unayoitumaini na kuitegemea sana, haijakirimiwa jina lenye nguvu kama jina la Yesu Kristo. Mungu wa wote mwenye mwili amelitukirimia jina, ametuletea jina, ametupatia jina, amelileta kwetu jina lipitalo majina yote. Wewe na mimi tukilikubali hilo jina, tukishikamana na hilo jina, tusipokuwa na wasiwasi na hilo jina, tusipokuwa na mashaka juu ya hilo jina, lile neno linasema kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno gumu nisiloliweza, litatimia kwenye maisha yetu. Neno na jina hili tulilokirimiwa ni jina lina nguvu, ni jina lina uweza, ni jina lina mamlaka, jina lenye utoshelevu wa kila neno, wa kila jambo, wa kila kitu. Tambua kwamba kuna utofauti mkubwa sana katika jina la Yesu Kristo na majina mengine ambayo ni maarufu sana, tena yamezoewa na yanaweza kupata jina kuliko majina mengine sana kwenye ukoo wako, maarufu sana kwenye ukoo wako. Hayo majina ambayo mengine yapo ni maarufu sana kwenye ukoo wako ama katika jamii unayoishi. Ila leo napenda kukutambulisha kwako, kulitambulisha kwako jina la Yesu Kristo, ambalo hilo ni jina lenye nguvu na mamlaka hapa duniani na mbinguni, na hakuna jina jingine la kufananishwa na jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako majina mengi, watu wameandika majina ya koo zao maarufu. Ziko falme nyingi ni maarufu, lakini nikwambie mwana wa Mungu, liko jina la Yesu Kristo. Yaani moyo wangu umesikia kukufahamisha tu jina la Yesu Kristo. Yaani nimesukumwa tu nikwambie kwa habari ya jina la Yesu Kristo na nguvu ambalo jina tumekirimiwa na Mungu wa wote wenye mwili. Jina hili linaweza, jina hili linatosha, jina hili lina nguvu, jina hili linatenda, jina hili linajibu, jina hili linafanya mambo magumu ambayo hayawezekani kwa akili za binadamu. Jina hili linaweza. Mwana wa Mungu, niliwahi kukutolea mfano mmoja, nikutolee tena na leo. Wakati fulani tulikuwa kwenye vita na watu fulani, tukapambana nao kwa sheria, tukawashinda. Wakata rufaa, tukawashinda. Wakasema sasa twende upande wa pili katika namna ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo nilikuwa naishi kwenye nyumba ya kanisa, yani karibu na kanisa. Unalala, unaamka asubuhi, unakuta miti midogo iliyopandwa kuanzia mwanzo wa eneo lenye ukubwa wa hekari 10 mpaka mwisho wa eneo. Miti midogo midogo imepandwa, alafu ina karatasi zimeandikwa maandishi fulani. Nikwambie mwana wa Mungu, kama si jina tulilokirimiwa, unaweza ukafyatua mbio. Cha ajabu ni kwamba ukiing'oa asubuhi hiyo, Ukienda kulala, ukiamka asubuhi unaikuta iko vile vile. Kama si jina la Yesu Kristo wa Nazareti, unafyatua mbio. Unasema mahali hapa hapana, kazi hii ni waachie wengine. Lakini mwana wa Mungu, ninapokuambia kwa habari ya jina la Yesu Kristo, sielezei dini ya mtu, sielezei dhehebu la mtu, ninalielezea jina lipitalo majina yote. Jina ambalo lina nguvu, jina ambalo lina uweza, jina ambalo lina mamlaka, jina ambalo linaweza kutiisha mambo. Kwa muda wa siku mbili nilifanya kazi hiyo. Ninaing'oa asubuhi nikiamka nakuta iko vile vile, urefu wa hekari 10. Miti imepandwa ule. Alafu sasa yani ni kama hatua moja moja tu hivi. Unapandwa mti, alafu una karatasi fulani, alafu uko pale. Wenyewe hauogopi jua. Ni kama umepandwa tu miaka mingi, unameremeta, unang'aa vizuri sana, umestawi, alafu una karatasi fulani, wanatangaza madhabahu yao. Lakini kwa sababu tulikuweko na jina la Yesu Kristo ndani yetu, tukasema iko mwanaume wa wanaume Kristo Yesu aliye hai. Tukaingoa, tukaichoma moto. Siku ya pili ilipoota, tukaingoa, tukaichoma moto. Usiku wake, baada ya siku ya pili, wakaona sasa katika namna ya kuwatisha kwenye macho ya damu na nyama hatuwezi, tuingie kupigana nao katika namna ya rohoni zaidi. Wakaja, niliwahi kuambia hii kisa, tukapigana nao, nikapigana nao kisawasawa. Na ndipo nilipo igundua Zakaria 2:8. Zakaria 2:8, kwamba atakayegusa mtumishi wangu ameigusa mboni ya jicho langu. Kwa nini Mungu anaweka ujasiri wa namna? Kwa sababu ametukirimia jina. Ndani yetu liko jina lenye uweza. Wewe ambaye haujaokoka, wewe ambaye haujampata huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu, haujachelewa, njoo haraka. Kimbilia kwenye hili jina, utakuwa salama. Wachawi hawatakuonea, wachawi hawatokutesa, wachawi hawatakupiga ukiwa kwenye hili jina. Ukiwa kwenye hili jina hakuna kuwezekana. Mwana wa Mungu, nikapigana nao nikamwambia Mungu, nimeomba na sasa yatosha. Lakini neno lako linasema atakayenigusa mimi amekugusa wewe. Tena mboni. Kama mwanadamu wa kawaida asivyoruhusu kuguswa mboni yake, ndivyo wewe Mungu usivyoruhusu uguswe mboni jicho lako kwa kuguswa mimi. Simama, pigana nao. Asubuhi napita mtaa wa pili, naambiwa, mjukuu wangu, babu yako yuko ndani, hawezi. Nikamuuliza bibi, vipi? Asema sijui. Yaani ni kama mtu aliyeungua kwa moto. Nikarudi haraka sana kwa baba mchungaji, nikamwambia mchungaji, nimeua leo, niongoze sala ya toba, nimeua. Akaniambia, mwanangu, usiwe na wasiwasi, sio wewe, vita haikuwa ya kwako, vita ni ya Mungu. Wameigusa mboni na jicho ya Mungu aliye hai. Niko ambaye niko, wamekiona cha mtema kuni. Sikiliza mwana wa Mungu, wachawi hawatakuonea, wachawi hawatakutesa. Ukishikamana na jina la Yesu Kristo aliye hai, ukishikamana na jina la mwana wa Mungu aliye hai, hawatakuonea tena. Haikupita wiki, kaondoka. Kumbe hakuwa peke yake, alikuwa na mwenzake. Haikupita nayo wiki tena, kaondoka. Hakuwa peke yake, alikuwa na mwingine watatu. Huyu aliponea padogo, kachukuliwa mtoto wake, kaachwa yeye. Kwa hiyo akamchukua mtoto kaacha. Lakini vita ya Bwana ni kali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa kwenye upande wa Bwana, liko jeshi la Bwana Mungu wa majeshi aliye hai. Yeye akikupigania, vita vyako ni vyepesi sana. Ni wewe tu ukishikamana naye na kuambatana naye. Haleluya! Ninapokuelezea kwa habari ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninamaanisha Nimetoka mahali fulani, nimetoka kwenye dini fulani, nilishikamana na dini hiyo vizuri, lakini hiyo dini haikunisaidia chochote. Niliposema ndani yangu naitaka jina la Yesu Kristo, huyu ndio alikuwa msaada kwangu, huyu alikuwa kimbilio langu, huyu alikuwa baba yangu, mshauri yangu, mwalimu wangu, tumaini langu wakati wa mateso mengi. Yeye ananifariji na kuniokoa na kunitetea na kunipigania. Ninapoumwa nikimwita Jehova Yesu wa Nazareti aliye hai, nasikia uponyaji, kwa sababu ni mwanaume wa wanaume. Yeye ni daktari wa kweli, hajawahi shindwa. Shida yako ni ipi? Mbona una mashaka, bado hujaamini kwamba mfalme Yesu anayaweza yote? Mwana wa Mungu, mbona una mashaka? Ulioko mahali hapa Shalom, mbona kuona mwingine una mashaka? Mbona unasema tu ile kauli mbiu sio ya kwangu, bado una wasiwasi na kauli mbiu? Mbona wewe una mashaka? Unajiuliza kuhusu kauli mbiu. Mwana wa Mungu, mbiu hii ni halisi na ni kweli, kwa sababu imekirimiwa jina lipitalo majina yote, ni jina la Yesu Kristo. Ni kwamba hakuna gumu lisilowezekana. Hii kauli mbiu sio tu geresha, sio maneno ya mtu fulani tu. Hii kauli mbiu ni halisi, mwana wa Mungu, kwa sababu huyu alionena mahali hapo ametukirimia jina lipitalo majina yote. Na kwa jina hilo tunakombolewa, kwa jina hilo tunawekwa huru, kwa jina hilo tunaponywa. Kauli mbiu hii ni halisi. Wewe unayenisikiliza, mwana wa Mungu, natamani uelewe sana kwa habari ya jina la Yesu. Natamani uelewe sana kwa habari ya jina la Yesu. Achana na majina ya ukoo wako, achana na majina ya vilinge vya madhabahu ya ukoo wako, achana na majina ya Mungu na vinyamkela, achana na majina hayo mengine, achana nayo ya babu ya bibi, achana nayo. Liko jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kwa jina hilo utawekwa huru mbali na kuonewa. Hii jina la Yesu, ukisoma Waebrania 12:23 hadi 29, Waebrania utasoma Waebrania, ni ufalme usiotetemeshwa. Hili jina la Yesu tuliokirimiwa ni jina ambalo limewekewa ufalme, yani ni ufalme usiotetemeshwa. Yani hakuna falme yoyote inayoonekana na isiyoonekana, hakuna falme yoyote ambayo inaweza kulitetemesha jina la Yesu Kristo. Hakuna ugonjwa, hakuna teso, hakuna tabu na adha unayopitia ambayo inaweza kulitetemesha jina la Yesu Kristo. Ninakusihi tena, mwana wa Mungu unayenisikiliza kwa njia ya mtandao, liko jina la Yesu naitambulisha kwako mchana wa leo, jina lipitalo majina yote. Kimbilia kwenye hili jina, litafute hili jina, tamani kuwa na hili jina, kataa majina mengine, likubali jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukisoma Luka 8:26 hadi 39, hii ni jina, huyu ni Yesu. Kwenye Luka hapo tunaona wakati Yesu anaingia katika nchi ya Wagerasi, akakutana na mtu mwenye jori la mapepo, mwili wake umevaliwa na mapepo 2000. Anapoingia tu wanajua kwamba huyu ni jina la Yesu. Haleluya! Huyu ni wafalme amepita mahali hapa. Wanaanza kutetemeka, wasema tuna nini nawe?
Tuna nini nawe? Sikiliza mwana wa Mungu, kulikuwako watu wenye ufahari na wenye uwezo wa ndugu zake hao huyo mtu, lakini hawakuweza kwa majina yao, hawakuweza kwa fedha zao, kwa pingu zao hawakuweza, kwa kumfunga gerezani hawakuweza. Aliwashinda nguvu kila wakati, lakini inapopita jina la Yesu, mfalme wa wafalme, wanasalenda, wanapiga magoti, wanasema tuna nini nawe? Kwa sababu ni jina lipitalo majina yote. Hey. Da. Lile. Hebu tuisome hiyo, alafu nimalizie hapo. Tuisome hiyo. Tuisome hiyo Luka 8. Tuisome hiyo Luka 8. Tuisome hiyo Luka 8. Tumalizie hapo mwana wa Mungu. Luka 8. Naamini umeelewa. Ninaamini kuna kitu umekipata kwa habari ya jina la Yesu Kristo ambalo Mungu wa wote mwenye mwili alitukirimia hilo jina. Naye aliposhuka pwani akakutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo, hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomuona Yesu alipiga kelele. Sikiliza mwana wa Mungu, hiyo miaka yote ukisoma hii hadithi vizuri, hiyo miaka yote walimfuata ndugu zake, hakupiga kelele, aliwapiga wao. Walimfunga gerezani kwa pingu, pingu hazikumweza, alizikata, alivunja malango ya gereza, akatoka kaenda kuishi makaburini. Lakini leo anapita Yesu wa Nazareti. Linapita jina tulilokirimiwa mimi na wewe. Anapita mwanaume wa wanaume Yesu. Anasema hivi, alipomuona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe? Nani? Nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Luka 8 kuanzia mstari wa 26, utaendelea kusoma hiyo hadithi vizuri. Lakini mimi nataka nikutazamishe. Yawezekana huko kwenye shida fulani unaipitia, tabu fulani unaipitia, umezuka dunia nzima na ulimwengu wote haujapata majawabu. Usiku haulali. Wewe kufukuzwa na nyoka, wewe kufukuzwa na simba, wewe kufukuzwa na chui na ng'ombe, hauna usingizi mzuri, mara mgongo, mara kiuno, mara pressure, mara vidonda vya tumbo, mara sijui nini. Umepita kwa waganga wengi, kwa madaktari wengi, maspecialisti wengi umepita kwao, hawajaweza kitu. Lakini leo liko jina la Yesu Kristo, ambayo huyu mtu aliyekuwa makaburini alipoliona jina la Yesu, alipolisikia jina la Yesu, alipolitambua jina la Yesu, alipiga kelele kwa sauti kuu. Nikwambie mwana wa Mungu, ukiamini moyoni mwako na kusadiki kwamba Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, katika namna ya ndani na ya rohoni sana, hivyo vitu vitapiga kelele na kukuachia. Hiyo shida itapiga kelele na kukuachia. Hiyo tabu itaondoka. Hiyo tabu itakimbia yenyewe. Hiyo vita itaondoka yenyewe, kwa sababu tu umeliitia jina ndani yako, kwa sababu tu umejikabidhisha kwa jina. Simama kwa miguu yako mahali uliko. Liko jina. Hatuna jina jingine ila jina lake Yesu. Kwa jina hilo tunaponywa.
Kwa jina hilo tunahuishwa. Kwa jina hilo tunavikwa nguvu. Mwana wa Mungu, wakati tunakwenda kuabudu wimbo huu kwa ufupi sana, sijui ni mahali gani unahitaji jina la Yesu liweze kufiti. Sijui ni eneo lipi ambalo unatamani watumishi wa Mungu walitamkie jina la Yesu ili upate kuona uponyaji, ili upate kuona uzima, ili upate kuona njia, ili uweze kupata kuona breakthrough inatokea. Yawezekana kule kazini kwako unaonewa. Yawezekana miaka nenda rudi haukuna kupanda cheo, hauongezi mshahara, hakuna favor unayoipata. Liko jina la Yesu. Unaweza kutoka mahali hapa ili watumishi wa Mungu waweke mikono yao juu yako, uone njia kwenye kazi yako, uone njia kule ofisini kwako. Yawezekana ulitumainia jina lako au elimu uliyokuwa nayo. Ninakusihi asubuhi njema ya leo, itumainie jina la Yesu Kristo. Jina lako lina nguvu Yesu. Likakasebone mama sekata ntakinabo. Lako lina nguvu Bwana. Ribo seke mena mama se. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina Jina lako Yesu.
Nguvu. Jina lako lina nguvu Yesu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu Yesu. Jina lako, jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Yesu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Yesu.
Yawezekana huu ni muda wako sasa, wewe ambaye kuna mahali unatamani sasa kuliingiza jina la Yesu Kristo. Yawezekana kwenye biashara au kwenye kazi au pale ofisini kwako. Njoo, liko jina lenye nguvu. Kuna mahali peke yako uso au kurikata ya mama se rakakatara mama sokorianda na masebantara rikaketerikana mama sekekeni ni mama ramantoriba ina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu.
Yesu. Jina lako lina nguvu.
Katika jina la Yesu.
Jina lako lina nguvu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Jina lako lina
Ingiza jina la Yesu ndani yako. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Kokoribo sai karabo korikantara baba sekete.
Nguvu. Jina lako lina nguvu.
Kibali, neema, Jina la Yesu ndani yako.
Jina lako lina nguvu.
Jina la Yesu ndani yako.
Yesu.
Katika jina la Yesu. Na wapambanisha na jina la Yesu.
Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu.
Jina la Yesu ndani yako. Korikataya mase.
Jina lako lina nguvu.
Korikataya mama sekerianda.
Kiterianda kiterikoni mara baseya.
Yesu, hilo jina lako, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu.
Rakokori mama ramanso kitaramantara. Rikekeri kaitarabose kereanda ba. Rikeriando koni mai. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rikeri mase. Katayama.
Yesu,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu ndani yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kore kata riboseke. Katiri bakota barabase.
Yesu,
Kore katori babasere kata. Riko rianda katata.
jina lako linaweza, jina lako linaweza, jina lako linaweza.
Rikasere rikanto rianda ba. Riko kori mama seke riande keterima. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kori kata. Kwa jina la Yesu.
Yesu, jina lako linaweza, jina lako linaweza, jina lako linaweza.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
Yesu,
Jina lako laokoa, jina lako laokoa, jina lako laokoa, Yesu,
Kori. Roribosa baba. Rikori mama se. Korikantala bosa kare baba ni mini bobosa.
jina lako laokoa, jina lako laokoa, jina lako laokoa, Yesu, jina lako Yesu,
Jehovah Shalom. Oh.
jina lako laokoa, jina lako laokoa, jina lako
Laokoa Bwana ye. Laokoa ye. Jina lako laokoa. Ye.
Yesu,
Asante Jehova.
jina lako laokoa, jina lako laokoa,
Asante, asante. Asante. Rikosai. Asante. Oh.
jina lako laokoa, Yesu.
Yawezekana umeingia mahali hapa na bado haujampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi kwenye maisha yako. Nikupe nafasi hii mwana wa Mungu. Wewe ambaye unatamani kumkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi kwenye maisha yako, leo ni siku yako njema. Wewe ambaye unatamani kuambatana na jina hili la Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi maishani mwako, njoo upesi, njoo haraka, usiogope, usione aibu. Liko jina la Yesu, njoo.
Karibu
Yesu,
Yesu,
karibu,
maishani mwangu
njoo,
siku zote,
siku zote,
siku zote,
maishani mwangu.
karibu,
Yesu,
karibu,
ukae kwangu siku zote
siku zote, siku zote,
njoo kama uko mwingine.
maishani mwangu.
Usiogope mwana wa Mungu, usiogope.
uwe wangu.
Naomba neema yako iliyo kamilifu iwe juu yangu. Niokoe Bwana, niokoe Bwana Yesu. Nimekugeukia wewe siku ya leo. Nisamehe kabisa kila dhambi ndani yangu. Nisaidie. Naachilia neema ya Mungu izidio juu yako. Nguvu za Mungu zikufunike. Wingu la Roho Mtakatifu likufunike kuanzia utosi wa kichwa hata wayo wa mguu. Bwana Yesu, unaisafisha dhambi. Tenda neno hili sasa kwa damu ya mwana kondoo inayotiririka kuanzia utosi wake wa kichwa.
Kila aina ya dhambi na kumbukumbu za uovu ziondoke sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mrehemu mjakazi wako. Wewe unamfanya kuwa kiumbe kipya katika saa hii kwa nguvu ya wokovu na kwa neno la uzima. Msajili katika kitabu cha uzima sasa, kumwondoa katika kumbukumbu za adha na mauti kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Niambie jina lako.
Uwe wangu daima. Uwe wangu daima.
Unaweza kutuambia jina lako? Bado yuko katika raha ya wokovu,
Uwe wangu daima.
bado yuko kwenye raha yake.
Ninaomba
Tulia kidogo waimbaji. Niambie jina lako mwanangu. Fadhila. Fadhila nani? Fadhila Ali. Umemkubali Yesu kabisa leo. Sema neno lolote. Sema jambo lolote. Unapenda kuniambia nini? Unamwambia nini Mungu? Hebu wote tunyoshe mikono tumshukuru Mungu kwa ajili ya Fadhila Ali. Shukuru Mungu kwa ajili ya Fadhila Ali. Hizi ndizo kazi za jina la Yesu. Paza sauti yako, mshukuru Mungu kwa matendo makubwa haya. Mbinguni kumetulia kwa sababu ya huyu mmoja Fadhila Ali anapoujia ufalme hapa madhabahuni. Jehova, pokea utukufu wote. Wewe utendaye ishara na ajabu. Rinakisa kiarara na mokori ndelebe kosikebona. Asante kwa mkono wako pekee. Leo hii ulikusudia mtu mmoja, huyu Fadhila Ali, ambaye umembadilisha, umemhamisha katika ufalme wa giza, umemleta katika ufalme wako ambao ni ufalme wenye pendo. Umedhihirisha pendo lako, umelifunua katika moyo wake Fadhila Ali. Inuliwe sana Jehova Mungu wetu. Sisi wote tunakushangilia Mungu kwa kazi njema, tunakutukuza, tunakubariki. Haleluya kwa Mungu.
Wakati huu yawezekana huko nyumbani. Baba, naomba tena utusaidie kuwaongoza watu ambao wako majumbani. Watu ambao wako majumbani na wanatusikia. Wako watu majumbani na wanafuatilia kupitia Facebook na YouTube, na wanatamani na wao kulifuata jina la Yesu Kristo. Ungana nasi pale mahali uliko. Waweza kunyoosha mikono yako, unaweza ukapiga magoti. Wakati maombi haya mtumishi wa Mungu anakwenda kuongoza, baba mchungaji wa kanisa hili anakwenda kusimamisha maneno haya, fuatana naye.
Unayetutazama kwa njia mbalimbali za mtandao, ikiwa ni Facebook au YouTube au TikTok au vyovyote vile, fuatana nami katika maombi haya. Sema: Bwana Yesu, unayeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, uliyeshinda kifo na mauti, wewe peke yako, kwa jina lako
Bwana Yesu, unayeketi mkono wa Mungu Baba, uliyeshinda kifo na mauti, wewe peke yako,
Kwa jina lako
lenye uweza na nguvu
lenye uweza
na nguvu kupita majina ya viumbe vya mbinguni, majina
kupita majina yote ya viumbe vya mbinguni, majina yote ya viumbe vya duniani, majina yote ya viumbe vilivyo chini ya nchi,
ya viumbe vya duniani, majina yote
ya viumbe
jina lako limepita kwa uweza na nguvu na mamlaka, limepita uweza wa majina hayo yote.
vilivyo chini ya nchi, jina lako limepita kwa uweza na nguvu na mamlaka, limepita uwezo wa majina hayo yote.
Wewe peke yako ulikishinda kifo, ulishinda mauti, Unalo jawabu la uzima na jawabu la wokovu kwa ajili ya watu wako hawa.
Wewe peke yako ulishinda kifo, ulishinda mauti. Unalo jawabu la uzima Unalo jawabu la wokovu Kwa ajili ya watu wako hawa.
Ninalituma neno la uzima kwa mama yule anayeumwa, nalituma neno la uzima kwa baba yule anayeumwa, natangaza natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima.
Naituma neno la uzima kwa yule anayeumwa, naituma neno la uzima kwa yule anayeumwa, Natangaza. Natangaza uzima. Tangaza uzima. Natangaza kuinuliwa Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima. Nalituma neno liingilie kati katikati ya dharuba unayopitia katika biashara, katika kazi, katika familia na aina zote za mitafaruku, na inyamazisha kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo linalopenya lisilokuwa na umbali. Pokea jawabu lako kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu. Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Makofi mengi. Jamani, Fadhila amefikia majani mapana. Naomba watu wa majani mapana magharibi moja, njoni mpokee Fadhila huyu, alafu mtamsaidia. Jamani, makofi kanisa, majani mapana magharibi moja, kimbia mpokee Fadhila. Ya rafiki zako hao.
Haleluya. Haleluya. Tumpigie Yesu makofi kwa kutuhudumia.